Tumeshuhudia mazoezi yakiendelea hapa katika uwanja wa Jamhuri. Tuambie maandalizi pia mazoezi, hali morali kwa wachezaji koje kuelekea kuvaana na Mtibwa Sugar hapo kesho?
Yes, morali ipo juu sana. Wachezaji wanatambua umuhimu na thamani ya hizi alama tatu ambazo tumekuja kuzitafuta hapa Morogoro. Wanatambua gap ya point tuliokuwa nao sisi na wapinzani wengine, lakini wachezaji hawa wako aware pia, wanafuatilia mechi za timu nyingine, unaona ushindani wa ligi ulivyokuwa mgumu. Kwa hiyo wote kwa umoja wao wanatamani kuona wanatoa medali ambao ni ya pili wengine, lakini kuna wengine wanatoa medali yao ya kwanza. Kwa hiyo hawataki hili jambo liende kwa kuchelewa, wanataka wachukue pointi nyingi haraka iwezekanavyo, waweze kutoa ubingwa mapema bila pressure yoyote. Kwa hiyo morali ipo juu sana, na sisi kama viongozi wa Young Africans, na ninaamini mashabiki na wanachama Young Africans pia watakuwa wanajivunia group ya players ambao tuko nao, players ambao wako committed kwa ajili ya kuipambania Young Africans.
Mchezo uliopita kwa Mtibwa Sugar walipoteza kwa jumla ya magoli 3-1. Wanasema kwamba wanakuja na hasira sana kuvaana na wananchi. Walipiza alafu waende kwenye mapumziko ya zile siku 10 ambazo zimetangazwa na bodi ya ligi.
Sisi tunafahamu always Yanga inapocheza mchezo wowote wa ligi hapa Tanzania ni mchezo mgumu, kwa sababu timu nyingine zina mengi ya kutaka kuprove kwa Young Africans, zinakuja kujituma zaidi, na we all know tupo kwenye kipindi cha usajili sasa hivi, kwa hiyo tutegemea commitment pia wachezaji itakuwa juu sana. Kwa hiyo Mtibwa ni miongoni mwa timu ambayo ina historia kubwa na mimi nina heshima kubwa sana na Mtibwa Sugar. Tunatarajia tutapata mchezo mzuri na ambaye amejiandaa vizuri, yupo na quality ya kutosha, ataondoka na pointi tatu inshallah.
Sababu za kufanyia mazoezi ya mwisho katika uwanja wa Jamhuri ni nini? Tunafahamu mnakwenda kucheza katika uwanja ule wa Manungu pale Turiani.
Yes, ni program tu za benchi la ufundi. Tulichagua kufikia hapa mjini kwanza Morogoro kufanya mazoezi hapa, alafu kesho asubuhi inshallah ndio tusogee kule Manungu. Sio pitch mpya tuseme kwamba wachezaji wetu ndio mara ya kwanza wanafika. Hapana, ni pitch ambayo wachezaji wetu wameshafika baadhi msimu uliopita, wanaijua pitch ya Manungu. Hapa tunaomba dua tu mvua isije ikanyesha pale Manungu ikawa kubwa ikaharibu pitch. Kama hali yao itabaki hivi basi pitch itakuwa safi, naamini mashabiki wataenjoy football. Kwa hiyo hii ni program tu ya benchi la ufundi kwamba tufikie hapa mjini, tu train kwanza hapa, utulivu ni mkubwa sana unaona hapa, alafu kesho asubuhi tuamkie tuelekee kule Manungu.
Semaji, haijawahi kuwa mechi rahisi baina ya Young Africans na Mtibwa Sugar, japo wananchi mmekuwa na sehemu nzuri ya kupata matokeo. Mwalimu, kuelekea kwenye mchezo huu, hususan mazingira ya mchezo wa ugenini kama ambavyo umezungumza kwamba programu ameamua ifanyike Jamhuri, anaeleza nini hasa kwenye kile ambacho unaelekea kwenye mchezo husika?
Tuna vita ya kutafuta alama tatu hapa na tunacheza na timu nzuri. Kwa mwalimu ambacho anawasisitiza wachezaji ni kuremain kwenye focus yao. Masuala yote yanayoendelea nje ya uwezo wao kama management, kama technical staff, wachezaji hawatakiwi kujiengage nayo, wanatakiwa wa remain kwenye focus yao, wahakikishe wanajua kwa nini wako Young Africans na wanakwenda kupambana kuhakikisha timu inaokota alama tatu. Kwa hiyo mwalimu hana maelekezo mapya. Maelekezo mwalimu ni yale yale, focus ibakie na kila mchezaji ajue thamani na umuhimu wa kuchukua hizi alama tatu. Ukiangalia tunakwenda kwenye break ya ligi, lakini na kombe la Mapinduzi. Kwa mwalimu pia anahitaji kuona wachezaji wakijituma zaidi, tuhakikishe tunakwenda kwenye hii break ya ligi tukiwa tupo kileleni na gap halijapungua kwa wapinzani ambao wanatufuatia chini.
Mchezo wa mwisho wa msimu uliopita kwenye uwanja wa Manungu ulimpa zawadi nyota wenu Fiston Kalala Mayele, aliondoka na ng'ombe kwenye mchezo ule kama kumbukumbu zilivyo. Pengine umepata nafasi ya kuzungumza naye, anaelezaje shamra shamra kurejea kwenye uwanja ambao alipata bahati ya kupata zawadi ambayo imekuwa gumzo sana?
Vitu ambavyo Mayele anakumbuka kuhusu Mtibwa, hii ndio timu ambayo ilimkosesha kiatu cha ufungaji bora kama mnakumbuka. Kwa Mayele ukimwambia Mtibwa anakumbuka mbio zake za ufungaji bora msimu uliopita. Alifunga goli pale, bahati mbaya line 2 kule akalikataa, lakini marejeo ya picha akaonyesha ilikuwa ni goli halali. Kwa hiyo ana kumbukumbu hizo na Mtibwa. Kwa hiyo nikamwambia sasa, kama unaweza kumbukumbu shekhe, hakikisha basi safari hii unaongeza ile gap kabisa. Hivi 14 kama Mtibwa amekuja una kumbukumbu nao, tia tatu, tusogee kwenye 17.
Yaani ndio maelekezo uliompa.
Huyo Mayele bwana mtu ambaye tunaongea sana. Kwa hiyo nikamwambia kama Mtibwa ukikumbuka Mtibwa Sugar unakumbuka Hisia zako za kukosa kiatu cha ufungaji bora, basi hamisha hizo hisia zako, peleka pale Manungu, tia goli tatu. Ukiondoka pale na maana unakuwa unajua sasa nimetengeneza gap kubwa kati yangu na wanaofuatia. Na moja katika assignment kubwa ambayo yuko nayo Fiston Mayele msimu huu sio tu kuchukua kiatu. Msimu huu amedhamiria kwa dhati kabisa kuivunja rekodi ya Mohamed Hussein Chinga, goli 26 kwa msimu. Hiyo ameiweka dhamira kabisa ya dhati kwamba msimu huu anataka kutengeneza rekodi ya kufikisha goli 26 kwa msimu mmoja, rekodi ambayo inashikiliwa na Mohamed Hussein Machinga. Kwa hiyo tuendelee kufurahia, huenda zikafika hata 30.
Semaji, sasa hivi kumekuwa tulishuhudia ukiandika mambo 10 wakati wa nyuma. Sasa hivi kuna listi, kila mtu anakuja na listi ya vitu vyake 10 bora ambavyo yani anaviona vimeperform kwenye mziki, kwenye kila kitu ambacho kimetokea. Semaji upande wa pili ameandika, amesema kwamba yeye ndo afisa habari bora kwa mwaka 2022. Unakubaliana naye?
Basi ni mawazo yake, ni mawazo yake, na sisi hatuwezi kufanyia kazi opinion za mtu. Kama amefanya tathmini akagundua yeye anastahili kuwa afisa habari bora, sababu shida nyie mkisikia Ahmed amesema ni afisa habari bora, mnafanya comparison na afisa habari wa Yanga. Kama afisa habari wako wengi, tunao kina Tobias Kifaru hapo, kina Masau Bwire, kina Thabiti Zakaria, Zaka za kazi. Hao wengine hawa kama yule Dodoma Jiji yule, kila siku naongea naye jina yake sijui yake anaitwa nani. Yuko yule Mazala yule wa Singida, Moses Mpunga, Mpunga.
Moses Mpunga Dodoma.
Mpunga bwana anaongea sana, yaani kiasi naongea naye kisa jina yake silikariri. Kwa hiyo maafisa habari wako wengi. Kwa hiyo kama akajifanyia tathmini binafsi, ni maoni yake, sio tathmini iliyofanywa labda na chombo kingine tofauti. Ni maoni yake yeye, kama ameona kabisa kwa kazi aliyoifanya inastahili kuwa afisa habari bora wa mwaka, basi tumpongeze na tumtie moyo kwamba msimu ujao aperform, mwaka ujao yes, aperform vizuri zaidi ili aendelee kuwa bora.
Na wewe pia unatamani kuingia kwenye hiyo list?
No, mimi ndo kwanza nina miezi mitatu sasa hivi. Miezi mitatu. Kwa nazungumzia afisa habari bora wa mwaka. Kwenye mwaka kuna miezi 12, miezi mitatu ni robo. Kwa hiyo huwezi robo tu ya kazi ukasema tayari wewe umeshakuwa bora. Mimi na miezi mitatu. Kwa hiyo hii inayoendelea nawaangalia wenzangu ambao wana miaka. Unaweza mtu uanze Januari to Disemba ndio unaweza kufanya tathmini. Sio miezi mitatu labda nichukuliwe na nani, na yule bwana nani yule. Yule kaimu. Jana nimeona anatangaza mshike mshike. Nafikiri tayari.
Kaimu
Si mmoja anatangaza mshike mshike. Nafikiri tayari.
Karudi.
tayari anazaka si tarehe 5 tu kibano kinaisha.
Tayari. Ukishaona kaka ameanza kuvaa suti kwenye mshike mshike, anaanza kutangaza pale. Timu ya soka ya Yanga imetikita kambi mkoani Morogoro, hiyo tayari.
Mlituma kule imejibiwa
Wamejibu na wamesema tuwape baada ya mchezo wa Mbeya City tuwape siku 7 kama bodi yao watakaa na watatoa majibu sasa hii ya kile tulichowaambia. Na sisi tunasubiri tusikie majibu yao, alafu tutafanya maamuzi yao.
kwa rasmi. Sasa pengine wanaweza akasema bwana tukae mezani kwa ajili ya Akaminko na Kipre Junior.
Kwa sisi tuulizie hii tukae wapi? Tukae kwenye kigoda haka? Sio nataka tukae nao mezani watupe hiyo thamani. Hakuna kusia tukutuma barua zile kwa ajili ya kufanya mijadala ambayo haihusishi meza. Lazima wao tuzungumze, tujue bei ya Akaminko, tujue bei ya Kipre Junior. Kama watanani sana hata Akaminko tu wanatosha.
Peke yake tu.
Kama wataona kama tunasumbua sana tuje tu Akaminko. Aje kae pale.
Jana wakati wazungumza uliniambia utakuja na taarifa rasmi kuhusiana na Feisal Salum. Imekuwaje?
No, nilikwambia ndani ya hizi siku chache kwa sababu bado ofisi ya mtendaji mkuu inalifanyia kazi hilo swala, na hiyo ripoti haiwezi katoka kwangu, ni ripoti ambayo itatokea kwenye ofisi ya mtendaji mkuu kwa sababu ni ripoti ambayo inahusisha nasema ni mikataba, mambo ya kisheria. Kwa afisa habari siwezi kuja straight nikaanza kuitoa mimi, itatokea kwenye ofisi ya mtendaji mkuu kwa sababu yeye ndio ana ripoti zote. Ameshaongea department ya sheria, ameshazungumza na upande wa Feisal, kwa hiyo atafanya mjumuisho na atakuwa na taarifa kamili. Kwa hiyo tusubiri kidogo tu, taarifa itakuja.
Sawa, zungumza na wananchi.
Tuna mchezo Disemba 31, ni siku ya mwisho ya mwaka 2022. Tumekuwa na mwaka mzuri sana kwa maana ya mafanikio tuliyopata kwenye mwaka huu, mataji ambayo tumebeba, lakini pia performance yetu kwenye michuano ya kimataifa, yako mengi mazuri ya kujivunia. Kwa hiyo hatutapenda kwa tunaumaliza huu mwaka tukiwa na huzuni. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Young Africans hapa Morogoro na mikoa ya jirani, sisi sasa hivi level tuliofikia sio level ya kuwaza tukienda wengi wanapata mapato wenzetu. Sisi tumefikia level ya kuwaza tuneni wengi tukasupport wachezaji wetu, tukawape hamasa wachezaji wetu. Hayo mapato achukue wengine. Sio tukawape morale wachezaji wetu, Tukawatie nguvu na kuhakikisha wana perform na tumalize mwaka kwa furaha, alafu inshallah tuingie 2023. Nimesikia tarehe 9 mwezi wa 4 ndio tuna mechi na Makolo. Nimesikia mtendaji mkuu wa bodi ya ligi akiwa anatangaza ile tarehe 9 mwezi wa 4 ni siku, mimi birthday yangu ni tarehe 5 mwezi wa 4.
Mimi tarehe 4 mwezi wa 4.
Wewe tarehe 4 mwezi wa 4, basi inshallah.
Mimi tarehe 2.
Kwa mimi nitamwambia Stefan Aziz Ki sitasherehekea tarehe 5.
Tarehe 9.
Nitasogea tarehe 9. Nitampa ujumbe wangu tu Aziz Ki.
Kwa birthday imekuwa postponed.
Nitasogeza mbele mpaka tarehe 9 mwezi wa 4 nitasherehekea birthday yangu. Nitasogeza mbele kidogo na ujumbe nitamwambia Azizi, bwana kuna jambo bidi ukanifanyie. Kwa nataka nisherehekee birthday yangu tarehe 9 mwezi wa 4 inshallah mwakani. Na Azizi ninavyomjua ni mtu muungwana. Safari hii naweza hata mpira wakati tunaanza tu akaomba akaleta.
Anajibu kwa vitendo. Kwa vitendo. Shukrani sana.
Ba shukrani sana. Poa.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi 3 kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.